Itukuzwe damu ya Kristo! Kristo tumaini letu. Tushirikishane. Karibuni katika tafakari katika siku yetu ya tatu ya wiki la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii tuna tafakari juu ya kikombe cha Agano Jipya, lakini kabla hatujaingia katika tafakari hiyo, kama mnavyoona nimeleta picha ya Mtakatifu Gaspari hapo altareni, picha ambayo inajieleza yenyewe ya kwamba Gaspari amepokea karama hii ya upendo wa Mungu unaopitia katika damu ya thamani kubwa sana ya wokovu wetu kutoka kwa Maria, mama wa damu azizi ya Yesu. Ndipo tunavyomwona amepiga magoti anapokea kikombe, na sisi tunatafakari kikombe. Katika barua zake za alizokuwa akiwasiliana na wamisionari wake alisema haya yafuatayo, na ningependa yawe kama utangulizi wa tafakari yetu. Anasema kikombe, anasema hii ni alama ya wazi inayomtofautisha mfuasi wa kweli wa Yesu kuvumilia chochote kwa sababu ya kumpenda Mungu na kunywa tone dogo kutoka katika kikombe hicho kichungu ambacho Yesu alikinywa hata tone la mwisho kabisa kwa ajili yetu. Tone ndo hilo tunalosema katika salamu yetu, tushirikishane tone la upendo, ni damu ya kikombe. Basi karibuni katika tafakari hii. Mada yangu ni kikombe katika Agano Jipya. Tupo katika wiki ya damu tukiangalia alama ya kikombe. Miaka miwili iliyopita tulianza kutafakari juu ya agano, mwaka jana tukatafakari juu ya msalaba, na mwaka huu tunatafakari juu ya kikombe. Mungu akitujalia uhai, mwaka kesho tutafakari juu ya upatanisho. Ni alama nne ambazo zinabeba tasawufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo Gaspari ametuachia kama karama. Msingi wa kikombe cha Agano Jipya ndiyo pointi yetu ya kwanza. Msingi wa kikombe cha Agano Jipya, kama nilivyosema, tunaongea juu ya kikombe cha ushirika au ushirikiano au muungano, au kwa maneno ya kigeni communion, komunyo, koinonia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ile ambayo tulisikia jana Baba Vicenti akiongea na akifafanua vizuri. Kuna kikombe cha ghadhabu, kuna kikombe cha hasira. Kwa nini katika Biblia tuna maneno hayo? Kikombe kama alama ya adhabu, ya ghadhabu ya Mungu. Tutaona. Na pointi ya tatu itakuwa ni kikombe cha wokovu. Wapendwa, katika mila na desturi za watu, hamu ya kuishi katika ushirika na Mungu ni kitu cha siku zote. Wengi hufanya jitihada za kufikia lengo hili kwa njia mbalimbali. Ina maana gani? Ina maana kwamba katika kabila za watu, jamii zote, kuna hii sehemu ambayo ni ya muhimu ya maisha yao, uhusiano wao na kitu kisichoonekana. Wengine wanakiita Mungu, wengine wanakiita labda Ruhanga, wengine wanakiita Imana. Kila jamii ina hamu ya kuishi katika mawasiliano na origin au asili ya uwepo wetu. Wengi hufanya jitihada za kufikia lengo hili kwa njia mbalimbali, kutolea sadaka wakitumia vyakula na vinywaji na vitu vingine ambavyo mwanadamu anavitumia katika maisha yake ya kawaida. Walitumia pia viwakilishi ambavyo waliamini vinamwakilisha miungu yao au kile ambacho ni asili ya kila kitu, kama vile milima, mito, maziwa, bahari, miti. Kwa mfano kati ya Wagogo mibuyu hii unaweza ukakuta wameweka vitu fulani vinavyoelezea kwamba katika huo mti mkubwa kuna uhusiano na Mungu. Au wengine wanaheshimu wanyama, kama watu wa Asia wengine wanaona kwamba ng'ombe ng'ombe ni mnyama anayewakilisha uwepo wa asili ya uhai kwa namna fulani. Wayahudi katika Agano la Kale waliona uwepo wa Mungu wao katika mlima Sinai, ndiko walipofanya naye agano. Hatuna haja ya kuingia katika Agano la Kale, kwani jana tulisikia jinsi kikombe kilivyotumika katika mahusiano kati ya Israeli na Mungu wao. Lakini kwa kuwa ni chimbuko, ndio chimbuko. Sisi ni watoto wa Ibrahimu ambaye alifanya agano na Mungu, baadaye agano na Yakobo, baadaye agano jipya. Kwa hiyo pale ndio chimbuko letu. Kwa hiyo tutafanya reference au tutarejea juu ya tukio hilo. Naomba uweke karibu hapo, karibu kabisa hapa. Wapendwa, tushirikishane tone la upendo. Kikombe hicho Baba Vicenti ametupa zawadi, mapadri wa kanda ya Dodoma, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya wiki hii la damu, tunapotafakari juu ya kikombe. Nafikiri katika hitimisho la wiki hii tunaweza tukakitumia kabisa katika ibada ya misa. Basi tunamshukuru Baba Vicenti na kumwombea